Na imani macho yetu sote yalishuhudia kilichotokea kabla ya mechi ya Mbao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kabla ya mechi hiyo kuanza, kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said aliingia uwanjani na kupewa jezi na captain wa wananchi Dar es Salaam Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, jezi iliyokuwa imeandikwa Aman, kwa dhumuni la kumpongeza Engineer Hersi Said baada ya kupata mtoto. Kufuatia tukio hilo, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameongea maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo yamezua taharuki. Ahmed Ally ameanza kwa kuandika, kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya ligi, hairuhusiwi mtu asiyehusika na mchezo kuingia uwanjani wakati mchezo unaendelea. Huyu kiongozi anaingiaje kwenye pitch wakati mchezo umeanza, tena kwa tukio lisilokuwa la kimichezo? Anapataje ruhusa ya kuingia uwanjani kupongezwa juu ya uzao wa mtoto, tena kick-off inasimamishwa ili wao wapongezane? Mmewahi kuona wapi hili likitokea? Tukio halijaja bahati mbaya. Kawaida lazima utoe taarifa kwa kamishna wa mchezo juu ya kufanyika kwa tukio kama hilo. Kamishna alikubali kwa vigezo vipi tukio lisilokuwa la kimichezo lifanyike kwenye mechi rasmi ya kimashindano? Na kama wa kuomba ruhusa, huyu anatoa wapi mandate ya kufanya hivyo? Huku ni kunajisi mpira. Ipo siku mtu atataka kumvisha pete mchumba wake, halafu atafanya hivyo kwenye mechi. TFF, tafadhalini simamieni misingi ya mpira. Kisha kamaliza kwa kuandika, udhamini wa bilioni 1 kwa mwaka usiwatie upofu. Nasema haya sio kwa sababu ya upinzani, bali tunataka taratibu za mpira zifuatwe ili tuwe na mashindano bora zaidi. Je, unahisi tukio walilofanya Dar es Salaam Young Africans kumpongeza Engineer Hersi Said na kusimamisha kick-off yao dhidi ya Mbao ni jambo sahihi katika mpira? Weka komenti yako katika upande wa comment section hapo chini. Pia endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.